Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Msanii Harmonize kutoka pale WCB Wasafi amezaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 10 1991 na mpaka sasa ametimiza miaka 27 na amezaliwa kule Mtwara nchini Tanzania. Najua umeshtuka kwa nini nimesema tarehe 3 mwezi wa 10, lakini tunakuletea vithibitisho thabiti kabisa hivi hapa ambavyo vimetufanya mpaka tukwambie hivi na zile za chini chini. Ikumbuke kwamba jana Harmonize ameenda kule kwa Mtwara kusherekea birthday yake, na kumbuka jana ni tarehe 15 ya mwezi wa 3, na nilikwambia Harmonize amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 10. Nadhani nataka niwaweke sawa, naomba twende moja kwa moja nikupe historia nzima na mpaka mwaka wake wa kuzaliwa na vithibitisho vya Harmonize, na kwa nini nikupe sababu pia kwa nini jana ameamua kudanganya kwa kusema ni happy birthday yake au ni siku yake ya kuzaliwa. Harmonize jina alizaliwa na kupewa na mama yake anaitwa Rajabu Abduli Kahari. Kwa jina la usanii ndio hilo, wote tunamtambua kwa jina la Harmonize. Mtu huyu amezaliwa Mtwara kule Tanzania, nazungumzia mwisho wa upepo karibu na Msumbiji. Bwana, original yake pia ni Makonde huyu, na ndio maana anajiita Konde Boy kutoka kule Tanzania. Lakini mtu huyu anaimba mziki wa aina ya Bongo Flava na Afro Pop. Lakini kazi yake ambayo wengi tunamfahamu inamuingizia kipato, tunasema mtu huyu ni mwimbaji wa mziki, pia ni songwriter, na mzungumzia ni mwandishi pia wa muziki na pia ni dancer huyu. Lakini baada ya hapo mtu huyu huwa anapenda sana kucheza na ala za gita, za piano na pia kuingiza vocal na drums. Lakini mtu huyu ameanza kuchimbukia na kujulikana kabisa kama Harmonize, mtu ambaye ni msanii mkubwa. Anazungumzia mwaka 2011 iliyomtoa na kujulikana zaidi ni ile lebo ya Wasafi ambayo inamilikiwa na msanii mkubwa hapa Afrika kwa sasa, namzungumzia Diamond Platnumz. Kwa sasa WCB ni lebo ambayo ya pili kwa sasa Afrika, tukiacha ile lebo inayomilikiwa na Don Jazzy. Sasa hivi WCB imepanda zaidi na zaidi, na nahisi nadhani kila mmoja anajionea jinsi inavyopasua maanga. Basi kwamba msanii huyu ameshawahi kufanya kazi na mtu kama Diamond Platnumz, Rich Mavoko, Dully Sykes, Rayvanny na watu wengi kama kina Mr. Puaz na wengineo. Lakini mtu huyu nyimbo yake ya kwanza kabisa alianza kuitoa ilikuwa ni mwaka 2015, ikienda kwa jina la Ayola, na nyingine akaja kuitoa 2016 inayokwenda kwa jina la Bado, ambaye ameshirikishana au amemshirikisha bosi wake huyu Diamond Platnumz. Baada ya hapo akaachia kitu kizito kabisa kinachokwenda kwa jina la Matatizo, na katika interview yake aliwahi kusema kwamba anamkubali sana sana mwanamuziki chipukizi Pavlov Baruti kutoka kule Goma, anazungumzia DRC Congo. Na baada ya hapo 2017 akaachia kitu kimoja ambacho kinabamba na mpaka sasa hivi kinatumika katika masherehe mengi sana. Anazungumzia ngoma hii inayokwenda kwa jina la Happy Birthday, na nahisi pia inamhusu hata yeye mwenyewe. Lakini baada ya hapo akatunga nyimbo inaitwa Sina 2017 hiyo hiyo, na akaachia pia Nishachoka. Lakini bwana, katika mwaka 2017 aliachia ngoma 4 huyu kijana. Lakini Harmonize ameamua kukusanya au ameweza kujikusanyia tuzo nyingi nyingi tu, lakini acha nikusogezee baadhi ya tuzo ili umuelewe Harmonize ni nani hapa Afrika. Tuzungumzie Tanzania tena, huyu ni msanii wa kimataifa. Bwana, ngoma yake ile ya Bado imechukua ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, imechukua tuzo ya Wasafi au WhatsApp TV kule Afrika, Music Video Award for the Best African Newcomer Video, yani kama msanii fulani ambaye alikuwa ni chipukizi hivi akishirikiana na bosi wake akachukua hiyo ngoma, na hii ngoma alipata tuzo mwaka 2013 ndipo tuzo hii ilipoamua kutolewa. Lakini anazungumzia pia alipata tuzo nyingine mwaka 2016, hii inazungumzia African Music Magazine Award au inazungumzia Afrima for the best newcomer, kama pia chipukizi pia. Na pia hii alikuwa peke yake kama yeye, na pia alipata tuzo nyingine ambayo inakwenda kwa African Entertainment Award for the best new artist. Pia hizi tuzo zake zote amekusanya kipindi akiwa newcomer, lakini toka Harmonize hatoke kimziki hajawahi kuchukua tuzo. Nakumbuka pale WCB tuzo ambayo inaongoza kwa tuzo kubwa tunazungumzia ni BET ambayo imechukuliwa na Rayvanny pia. Lakini tuachane na hayo, twende kwa Harmonize kama Harmonize. Basi kwamba Harmonize anakwenda kwa jina la Rajabu Abduli Kahari ambaye huyu ni Mtanzania na ni mwimbaji, na anarudia tena katika biografia yake, ama tunazungumzia mtu yote ukishakuwa msanii mkubwa, tunazungumzia kama celebrity au superstar, kuna kitu ambacho lazima uingize rekodi zako katika sehemu moja ambayo inaitwa Wikipedia. Huko ndiko sehemu moja pekee ambayo iko trusted au aminifu, ambako msanii yeyote mkubwa lazima apeleke taarifa zake pale kama zilivyo. Sio wanachukua au wananukuu, msanii anapeleka pale na detail nyingine ndio ambazo wao wataongezea, na tumekupekunyulia kule kuwekea uthibitisho huu hapa kamili. Nazungumzia Harmonize amezaliwa tarehe 3 Oktoba 1991 na mpaka sasa anatimiza miaka 27. Kwa mujibu wa watu wanasema Harmonize ametimiza miaka 28 kwa sababu ya siku ya jana, lakini biography yake bado inasema miaka 27 kwa sababu amezaliwa mwezi wa 10. Kwa mpaka ifikapo mwezi wa 10 ndipo miaka 28 itakapotimia. Sasa tunakuja kufanulia kwa nini Harmonize ameamua kusema jana ni siku yake ya kuzaliwa wakati inajulikana na hata mwaka jana pia mwezi ule wa 10, kwamba sio tu sasa hivi mwezi ule wa 10 kwamba wakina Diamond na karibia Wasafi nzima, tukizungumzia Babu Tale, Romy Jones, Rayvanny kipindi kile nako bado alikuwepo, Rich Mavoko na wengineo walikuwa wamemposti tarehe hii ya tarehe 3 mwezi wa 10. Bwana, kwamba chini ya kapeti inasemekana kwamba kuna project kubwa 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 mno, kubwa sana, na ndio maana hata Diamond Platnumz pia aliposti kwamba kama kumuishi, lakini alikuwa amechelewa sana sana. Aliposti mchana kati watu wote waliposti asubuhi. Kwamba ilikuwa ni vipi? Kwamba tunasema kwamba Harmonize ni mtu ambaye kabla ya hapo kutoka alikuwa ni mwigizaji. Umeona, alikuwa anapenda sana tasnia ya kuigiza, lakini pia kuimba alikuwa anajua mno, lakini hakuamini kama atatokea katika soko la kuimba. Lakini baada ya kwenda Dar es Salaam, kutoka kule Mtwara kwenda Dar es Salaam ambako alikuwa anaishi na dada yake ambaye dada yake pia alikuwa ameolewa. Na kuangalia kupata makundi haya au wadhamini wa kuigiza inakuwa ni ishu kubwa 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 mno kwa sababu ya ugumu wa management hapa Tanzania. Basi akaamua tu nikomae kwenye kuimba, na kwenye kuimba yenyewe hakukomalia kihivyo, kwa sababu alikuwa anafanya biashara ya kuuza machungwa pale Temeke. Nadhani kwa wanaomjua Harmonize hawawezi kukataa na lazima akubaliane na hilo. Sasa issue inakujaje? Kwamba Harmonize ameamua kwenda kule Mtwara kujumuika na marafiki zake wa utotoni lakini kuandaa project kubwa ya kuzungumzia maisha yake akianzia kule Mtwara kabisa, na ameamua kuweka hii iwe kama ni attention ya watu kumfuatilia na hata watu wa kule pia wanaelewa hilo kwamba Harmonize amezaliwa tarehe kadhaa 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 mwaka kadhaa. Sasa attention yake iko vipi? Kwamba anataka kuandaa kama kitu alichokiandaa Mbosso kuzungumzia maisha yake, lakini yeye anataka kuiweka kama tamthilia, sio short story ambayo itachukua labda dakika 20 au 30, inakuwa ni kama tamthilia. Nazungumzia season kwa wale ambao wafuatiliaji wa movie. Sasa mpenzi mtazamaji, kwamba inakuwaje na imekaaje? Bwana, fanya kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, na kisha utagusa kengele mara moja tu itakayotokea. Utakuwa umetisha kinomanoma, na punde tu Tunazoendelea kuzinyaka chini ya kapeti kutoka kwa waandishi wadu wetu kule Wasafi. Umeona, tutaendelea kukudondoshea nzito nzito na kali kama hizi hapa. Bwana, kwamba kuwa mjanja wa kujiunga na familia ya Planta Media ili uwe wa kwanza kuhabarika na kupata zile vitu ambavyo viko updated kabisa. Bwana, nikutakie siku njema na mchana mwema.